Star Times, mrushaji rasmi wa michuano ya Euro 2020.
Mambo mzima, karibu sana tujimwemwe kwenye ulimwengu wa kimichezo, huku tukidundadunda kwenye stori kadhaa zikihusu ligi kuu soka Tanzania bara. Naitwa Alwatan Abdulaziz akipanduka kana misanjari mpaka nitakapotamatisha. Ukiona anarukaruka ujue ndo anaelekea kuiva hayo maharage. Ligi kuu soka Tanzania bara inaelekea ukingoni kabisa, lakini kubwa zaidi ni mbio ambazo zimekuwa zikiangaliwa na wengi, yaani watu wanaokimbizana siku zote huwa wanatazamiwa kwa jicho la kipekee sana. Prince Dube Mpumelelo ameleta changamoto kubwa sana katika kuwania kiatu cha ufungaji bora, upachikaji wa mabao katika mbio hizi za kuwania kiatu hiko. Prince Dube mwenye magoli 14 huku John Raphael Bocco naye akiwa na magoli 14 akifuatiwa na Meddie Kagere MK14 na yeye akiwa na magoli 11. Prince Dube Mpumelelo akitokea Azam, John Raphael Bocco akitokea Simba, lakini pia Meddie Kagere akitokea Simba. Hapa nina orodha ya wachezaji ambao wanaongoza kwa magoli katika ligi kuu soka Tanzania bara, akiongoza Prince Dube Mpumelelo akiwa na michezo michache kabisa, lakini John Raphael Bocco kama anavyofuata anavyokuambia, Meddie Kagere akiwa na magoli 11, Chris Kope Mushimba Mugalu magoli 10, lakini Idi Suleiman Nado kutokea Azam FC Chamazi akiwa na magoli 9, Daniel Yanga ana magoli 9 pia, Yusuf Mhilu kutokea Kagera Sugar ana magoli 9 pia, Mohamed Ibrahim wa Gwambina ana magoli 9, Louis Miquissone Jose yeye akiwa na magoli 9 pia, lakini Full Maganga yeye ana magoli 8, Seif Karia ana magoli 8, Yakuba Sonyi wa Dar es Salaam Young Africans akiwa na magoli 8, Clatous Chota Chama akiwa na magoli 8, lakini Ayub Lianga anayechezea Azam FC pia akiwa na magoli 8. Lengo la kukuletea makala hii ni lipi hasa? Ni kukuletea namna gani Prince Dube Mpumelelo anaweza kuwasumbua, anasumbua kichwa cha John Raphael Bocco, lakini Meddie Kagere ambao wenyewe wameonekana wakiwa wenyeji katika ligi kuu soka Tanzania bara, licha ya kucheza michezo michache, licha ya kupata majeraha kadha wa kadha kwa kipindi tofauti, bado Prince Dube Mpumelelo amekuwa akiongoza mbio hizi za usukani wa kuweza kuwania kiatu cha ufungaji bora, kile kiatu cha dhahabu, the golden boot. Meddie Kagere anaonekana hayupo nyuma sana, lakini sasa hivi unapozungumzia mfungaji bora anayeongoza kwa magoli katika klabu ya Simba, unamzungumzia John Raphael Bocco, nahodha, team captain. Sasa naye anakimbizana na Prince Dube Mpumelelo, kitu ambacho kinaangaliwa sana. Je, ni nani atachukua kiatu hiki? Swali hili pia ni kuachie wewe ambaye unanitazama hivi sasa. Kwa namna unavyoona mbio na upepo ambapo unapovuma vuma, je, ni nani anaweza akaondoka na kiatu cha ufungaji bora wa ligi kuu soka Tanzania bara kama orodha nilivyokutajia ipo hivyo? Lakini wanasema usimsifu tu anayekimbia, bali msifu anayemkimbiza mwenzake. Licha ya kupachika magoli, wapo ambao wanasababisha magoli hayo kupachika, wapo ambao wanatengeneza ama wanapika magoli haya. Hapa pia ninayo orodha ya wachezaji ambao wanaongoza kwa kutengeneza magoli, yani wanaongoza kwa assist, akiongoza Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka kutokea Simba akiwa na assist 13 hivi sasa. Nikugusie tu kidogo kuhusiana na Clatous Chota Chama, imekuwa ikizuka mijadala mingi sana hasa siku ya leo tangu asubuhi kwamba Clatous Chota Chama licha ya kuongoza tu katika ile orodha ya watu ambao wamesababisha magoli mengi hapa ligi kuu soka Tanzania bara, familia ya mzee Chama mwenyewe Chota Chama ikiwa inazidi kutanua mbawa zake katika bara la Afrika. Adrian Chama, mchezaji ambaye ni kaka yake na Clatous Chota Chama, leo hii ametangazwa kuwa mchezaji bora wa ligi kuu nchini Zambia.
Bweka.
Hivyo familia ya Chama inazidi kutanua mbawa zake katika bara letu la Afrika. Louis Miquissone akiwa na assist 10, anafuata Idi Nado akiwa na assist 8, lakini Athumani akiwa na assist 8 pia, Ahmed Musa wa Ruvu Shooting akiwa na assist 7, David Charles Luhende kutokea Kagera Sukari akiwa na assist 7, lakini pia Dickson Ambundo wa Dodoma Jiji ambaye hivi karibuni ametoka kusifiwa na mwalimu Didier Gomes Darosa kwamba Ambundo ni miongoni mwa wachezaji bora kabisa waliowahi kucheza katika klabu ya Dodoma Jiji tangu kujiunga na ligi kuu soka Tanzania bara. Deus Kaseke huyu wanaita Mwaisa mwenyewe na assist 6, lakini Prince Dube Mpumelelo licha ya kuongoza katika orodha ya wafungaji bora wa ligi kuu soka Tanzania bara mpaka hivi sasa anaongoza pia katika kutengeneza nafasi za magoli. Anamaliza Tuisila Kisinda TK Master wa Dar es Salaam Young Africans akiwa na assist 5. Na hayo ndio ambayo nimekuandalia siku ya leo katika ulimwengu wa michezo, ambapo tumedundadunda kupitia story kadha wa kadha. Ni Alwatan Abdulaziz, hii hapa ni Shutikali TV, Instagram andika Alwatan_Abdulaziz, nyuma ya kamera anaitwa Hatib Saleh Mandamu. Karibu sana na kwaheri.